Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, bandarini pana matatizo makubwa sana. Mheshimiwa Spika, kuna wanawake wanaotoka Zanzibar wakati wa hizi sikukuu wanakuja kununua vitu vyao vidogo vidogo Dar es Salaam, na tunasema nchi yetu ni moja, ni Tanzania.
Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 12 kimeendelea tena leo tarehe 24 mwezi wa 4 2023 katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na Bunge wameendelea kuchangia mada wizara mbalimbali.
Mheshimiwa Mwanahamisi Kassim Saidi, jiandae Profesa Shukran.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kunipa nafasi hii kuweza kuchangia ofisi hii ya Muungano. Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mwenyezi Mungu na mimi kunijalia kupata nafasi hii. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anazozifanya katika nchi yetu. Nichukue nafasi hii kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi Zanzibar kwa kazi kubwa anaoifanya kwa kuisimamia nchi yetu, lakini na kusimamia muungano wetu. Mheshimiwa Spika, niwashukuru watangulizi wa muungano huu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na marehemu Mzee Abedi Amani Karume. Kwa kweli walikaa wakafikiri suala kubwa sana kuungana sisi kuwa ni ndugu. Wao waliunganisha udongo au walichanganya mchanga, lakini muungano wetu kwa sasa sisi tumechanganya damu. Kwa kweli sisi sasa hivi ni ndugu, hatuwezi kutengana, hatuwezi kugombana. Mambo mengine madogo madogo yatatokea, hayo ni mambo ya kibinadamu. Lakini tumpongeze mama yetu Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa anaoifanya ya kusimamia muungano huu. Kuna watangulizi wake walipita, yeye ni rais wa sita, lakini amefanya mambo makubwa sana. Na shahidi ni Mheshimiwa Waziri amezungumza, kero nyingi za muungano zimetatuliwa, na hilo tulijua litafanyika kwa sababu muungano huu sisi sasa hivi ni ndugu. Hatutakiwi tugombane, hatutakiwi tuzozane, hatutakiwi tuoneane. Lazima tuwe wamoja, na mama yetu hilo ndio analolitaka. Na bado nitashikilia kung'ang'ania na kusema Mama Samia ni mcha Mungu, Mama Samia ni mkweli. Bado nitaendelea kuzungumza suala hilo. Mama Samia ni mkweli na ni mcha Mungu. Mheshimiwa Spika, wenzangu watangulizi walitangulia walizungumza kuhusu muungano, kero za muungano. Mimi nasema kero zipo na zitaendelea kuwepo, mazali sisi ni binadamu, lakini nasema kwa kipindi cha Mama Samia mambo mengi yatatatuka, yametatuliwa, lakini ataendelea kuyatatua. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu wenzangu walizungumza kuhusu kero ya bandarini. Mheshimiwa Naibu Spika, bandarini pana matatizo makubwa sana. Mheshimiwa Spika, kuna wanawake wanaotoka Zanzibar wakati wa hizi sikukuu wanakuja kununua vitu vyao vidogo vidogo Dar es Salaam, na tunasema nchi yetu ni moja, ni Tanzania. Wakifika pale bandarini wanaadhibiwa sana, na hili suala tushalizungumza sana. Sisi ni ndugu. Mheshimiwa Waziri tunamuomba afike bandarini, kama wale watu wa bandarini hawana elimu wakapewa elimu. Sisi tunazungumza ni ndugu, lazima tukubaliane. Kuna mambo mengine hayana haja ya kujitokeza sisi kuja kulizungumza humu. Ni sisi wenyewe tujue hichi hakikubaliki, hili halikubaliki. Lakini pamekuwa na unyanyasaji mkubwa bandarini.
Wenzangu wamezungumza, leo mtu anakuja na ka-TV chake kimoja, KTV kimoja, kweli cha kufanya biashara, anakwenda kuzungumza na watoto wake. Sasa hivi Azam alhamdulillah, makero kero mengi, mastresi yanaondoka kwa Azam tu. Anakuja mtu TV ile ailipie kodi, tena anaambiwa ondoka, nimeshuhudia. Anaondoka. Ukaenda ukisema mimi jamani, mwachieni, hayo mitusu utakaoipata. Sasa itakuwa tunauvuruga muungano na tunamvurugia mama yetu. Yeye ana nia nzuri kuutetea muungano huu na bado anautetea, anaulinda kwa maslahi ya nchi yetu. Kwa hivyo na sisi tuliopewa nafasi lazima tuzisimamie kwa kuzitetea nafasi zetu, lakini na kuwatetea wananchi wetu. Wanawake wengi wanafanya biashara ndogo ndogo, Mheshimiwa Naibu Spika, wanazalilika, wanateseka bandarini, biashara zao zinapotea, inauma sana. Hawa ndio wapiga kura wetu, na mwanamke tunasema sasa hivi ndio mtetezi wa nchi hii. Mwanamke ndio mtetezi wa nchi hii, lazima tupewe kipaumbele. Muungano wetu ndio kama ni kioo chetu. Kwa hivyo lazima muungano huu tuulinde, tuutetee. Na msimamizi sasa hivi ni mama, hakutuacha nyuma. Sisi tunasema hatuna malalamiko makubwa ya kuzungumza kuhusu muungano huu, maanake tunasema sasa tumechanganya damu. Asilimia kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wa Zanzibar wanaokuja miaka 5 lazima anaacha watoto huku. Huku anaacha watoto ndo kuchanganya damu. Kwa kweli mheshimiwa, mambo hizi kero, mambo madogo madogo yaondoke. Si kila siku tunazungumza, tunapiga kelele, tunazungumzia hayo kwa hayo, yale kwa yale, hayapendezi. Muungano wetu wengi, nchi nyingi wanatuonea choyo au wanatuonea husda. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, ni jambo la kusikitisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kumpa taarifa dada yangu anayechangia hapa sasa hivi. So kuwa wanaacha watoto tu. Mimi mwenyewe hapa ni mtu wa Morogoro, mama yangu mtu wa Zanzibar.
Umesikia maneno Naibu Spika? Muungano huu hatukuchanganya udongo peke yake. Udongo bado utabakia kwenye kumbukumbu, lakini sasa hivi tunasema muungano huu tumechanganya damu. Tukizungumza hapa, tukijifafanua, asilimia kubwa tunasema sisi ni ndugu wa baba mmoja. Kuna mambo Mheshimiwa Spika lazima tuyazungumze kiudugu, lakini tukubaliane. Isiwe kila siku tunapiga kelele muungano, muungano. Muungano huu hakuna kuweza yoyote kuutengua, ukusema huu haufai, kwa sababu ukisema huu haufai, mie nikirudi Zanzibar huku naacha dada yangu, naacha bibi yangu, naacha shangazi yangu, siwezi kwenda kule, lazima huku nitarudi. Sisi sasa hivi tunakwenda free Zanzibar na bara kwa sababu sisi ni ndugu. Mheshimiwa Naibu Spika, utazunguka bara yote, lazima utamkuta Mzanzibari yuko kadhaa amejukuu. Kwa hivyo naunga mkono hoja, Mheshimiwa Spika.
Asante, asante Mheshimiwa Mwanahamisi kwa mchango.